Hichi unachokisema kwamba eti kuna Mungu mmoja, sisi tunajua waungu ni wengi. Umekuja na fikra na nadharia ya maajabu eti Mungu ni mmoja. Ajaala al-alihata ilahan wahida, Mungu mmoja. Hivi wewe una akili kweli? Wakati kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa jua. Lakini walikuwa wanakiri makafiri, wanasema ma jarabna fika kadhiba. Haya uliyosema yote ni kweli, haya uliyosema yani haingii kichwani, lakini wewe hujawahi kuongea urongo hata siku moja. Na mwenyewe alipokuwa anapingwa huku anashambuliwa na mawe, anasimama hadharani huku anazomewa wo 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 wo, anasimama hadharani anasema ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdil Muttalib, mimi ni mtume si mwongo. Ana nabiyu la kadhib. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na kuweni katika gurupu la wenye kusema kweli. Kwa hivyo mzungu alipoibiwa viatu msikitini akaachana na Uislamu akasema ni dini ya uongo. Mbona hawapo Waislamu wenyewe? Ni nadharia tu, hakuna vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, siku hii ya kukumbuka mazazi na kuzaliwa mkombozi wetu, imamu wetu, al-Imamu al-Mahdiyu al-Muntadhar, moja ya changamoto kubwa na muhimu ni kuwalea watu malezi ya kiimani, ni kuwa na imani ya kisawasawa, taqwiyatul kiyani al-imani. Raha iliyoje ikijulikana kwamba ukiwataka watu wa kweli, ukiwataka watu waaminifu, nenda kwa Mashia. Raha iliyoje ukitaka vijana wa kweli, ukitaka vijana ambao hawana mkono mkono, ukitaka vijana ambao hawezi kumwibia mwenzake, nenda kwa vijana wanaoitwa Mashia. Raha iliyoje! Ni changamoto kubwa ambayo leo inatukabili. Wangapi katika